Nimezunguka mabanda mbalimbali ya maonyesho ya Sabasaba ya 47. Yanakwenda vizuri, yanakwenda vizuri. Niendelee kuwashawishi wananchi mbalimbali wa Tanzania kuja kutembelea maonyesho haya kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza unapokuja kwenye haya maonyesho. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi sana wa kuja kuona, kujifunza, lakini pia kuona fursa mbalimbali ambazo zipo, ambazo Mtanzania wa kawaida akija hauwezi ukakosa jambo moja ama mambo mawili ambayo utayaona na kwamba yanaweza kukusaidia katika maisha yako. Na ndio maana ya maonyesho haya ya Sabasaba kwamba yako mataifa mbalimbali yapo, wako wafanyabiashara mbalimbali wapo. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu wanakuja tunasema kufanya networking, yani kuunganishwa na watu mbalimbali ambao mnaweza mkafanya shughuli za kibiashara. Kwa na mimi nimekuta, nimeona, nadhani iko hivyo. Na kuhusu taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mojawapo ikiwa ni hii ya reli, kwa kweli maonyesho mabanda yamekaa vizuri sana, na nawaomba wananchi waweze kutembelea mabanda haya kwa sababu haya ni mabanda ambayo ni ya umma. Ni ya umma kwa maana yanafanya shughuli nyingi sana kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo ni vyema watu wakaja kuona huduma ambazo wanatoa. Kwa mfano hapa tulipo ni shirika la reli TRC, ambao tumeona walikoanzia mpaka walipo sasa hivi. Na lengo kubwa tunajua kabisa kwamba reli ndo njia kuu kubwa ya kusafirisha mizigo na hasa mizigo mikubwa. Na mimi nimebahatika kwamba tumeona tulivyokuwa tunafanya kazi zamani, lakini kadri teknolojia ambavyo imekuwa ikibadilika na reli wameendelea kubadilika na hiyo teknolojia. Na nafurahi kusema kwamba nimeona modo, yani mifano ya njia ambazo sasa hivi zinajengwa, njia za kisasa hasa SGR, ambayo itakuwa na itarahisisha sana usafirishaji kwanza wa abiria, lakini pia na wa mizigo, kwa sababu kwanza inakwenda haraka sana, itatumia muda mfupi sana, lakini pia ina uwezo mkubwa sana wa kubeba mizigo. Na hii itaenda sambamba na kusafirisha mizigo mingi sana kutoka kwa mfano bandari za Dar es Salaam kwenda kwenye nchi ambazo hazina bandari. Tunaongea nchi za Malawi, nchi za Zambia, nchi za DRC Congo, Burundi, Rwanda na hata Uganda, lakini pamoja na maeneo ya ndani ya nchi ambayo mizigo mingi ikienda itakuwa imeshuka gharama kwa sababu urahisi wa kusafirisha hiyo mizigo. Sasa ukija hapa utapata hizo fursa. Kwa hiyo watu kabla hatujaanza wanatakiwa waje wapate taarifa ili waanze kujiandaa namna ya kutumia namna ya kutumia treni hizi za kisasa ambazo zinaenda kutumika muda si mrefu baada ya kukamilika. Lakini pia nimeambiwa, nimeona kwamba kulikuwa bado hawajaunganisha SGR na bandari, na kwamba wananiambia kwamba itakapokuwa inafika Desemba mwaka huu watakuwa tayari wameshaunganisha bandari na SGR, na kwamba muda si mrefu wataanza kutembeza matreni ya majaribio kwenye SGR hapa Morogoro na baadaye Morogoro kwenda Dodoma. Kwa hiyo hayo ni mageuzi makubwa sana ambayo Tanzania inakwenda kuyafanya, na hayo mageuzi ndio kitakuwa kichocheo kikubwa sana cha uchumi, ukuaji wa uchumi wa Tanzania, kwa sababu tusipokuwa na miundombinu hiyo bora ya kisasa, swala la kupanua kibiashara itakuwa ni ndoto. Kwa hiyo mambo haya lazima yaendane sambamba. Unapopanua bandari, unapanua miundombinu mingine ya reli, unaongeza barabara, na tumeona jinsi ambavyo kuna kuunganika kwa bandari, kuna kuunganika kwa reli, kuna kuunganika kwa barabara, lakini pia kuna kuunganika kwa viwanja vya ndege. Kwa hiyo hii miundombinu yote lazima iwe na mahusiano makubwa sana, ndipo tutakapoona mabadiliko makubwa ya kiuchumi.
Na hasa kwenye usafirishaji, kwa sababu uchumi actually ni kutoa bidhaa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa bei ya rahisi na kwa uharaka. Kwanza ningewashawishi wale wote ambao wana taarifa ambazo wametoa kwenye vyanzo ambapo si sahihi, kwa sababu upotoshaji wa taarifa mara nyingi inategemea hiyo taarifa unayoisema umeipata wapi. Kwa hiyo ningeshauri wale ambao hawana uhakika ama wanasikia ama wanahisi, ningewashauri wapite kwenye mabanda ambako wataalam wapo ambao yani hawa ndo sehemu sahihi unakoweza kupata taarifa sahihi ambayo hiyo itakuwa haina upotoshaji, ili usipate taarifa tu kutoka kwenye sehemu ambayo si sahihi, kwa sababu taarifa watu wengi wanaojielewa ni kwamba watauliza hiyo taarifa chanzo ni wapi. Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa sahihi ni vyema ukaja hapa ambapo wataalamu wapo ambao wamejiandaa na wana taarifa zote sahihi. Kwa hiyo bado naendelea kushauri watu waje, kama una mashaka na kitu chochote, njoo kwenye haya mabanda ambako utapata taarifa sahihi kwenye chanzo sahihi. Hiyo itakuwa imekuondolea mashaka.